Akida alikuwa na mambo mawili yaliyomsaidia mtumishi wake akapona. Jambo la kwanza ni nguvu ya sadaka alikuwa anatoa. Kuna saa Mungu hatakusaidia kwa sababu umeomba sana. Kuna saa Mungu hatakusaidia kwa sababu umekaa madhabahuni sana. Zaburi ya 20 nasema Bwana azikumbuke sadaka zako zote, akujibu, akupelekee msaada siku ya taabu. Kwa hiyo Akida ilipofika kwenye hiyo moment, lile sinagogi alijenga na alikuwa haingii. Yeye alikuwa ni Mrumi bwana. Lakini wakasema ametujengea, huyu ni mtu mwema. Tunapofika kwenye eneo la kumtengenezea Mungu kizazi kilicho bora, we apply all techniques. Tunapofika kwenye eneo la kuhakikisha tumejengea Mungu madhabahu ya vizazi na vizazi, ni lazima tuwe na sensitive sikio ambalo linaweza likamsikia Roho Mtakatifu na kukwambia hapa sasa hivi utoi sadaka, hapa unatakiwa kumchukua mtoto wako bamba tu bamba, nenda kwa mchungaji. You need sensitivity in spiritual things. Akida anasaidiwa, yani sio yeye anaomba, yani sadaka yake ilimsaidia. Tena watu wanaenda wanamwambia ametujengea sinagogi. Tunahitaji kumwamini Mungu ya kwamba tunapomwendea anasikia, anajibu, anatenda. Oh, usiseme naenda kwa Mungu kujaribu. Mungu sio wa majaribio. Mungu hajawahi kujaribu vitu. Mungu akisema iwe inakuwa. Utaka kujua nenda kamuulize kwenye Mwanzo 1. Mungu akasema na iwe nuru. Mungu ni mzee wa siku, kazi yake ni kusema vitu vinatokea.